Ni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tuangalie ushairi, na katika ushairi tutaangalia maswali ambayo yaliulizwa kuhusu ushairi katika mtihani wa KCSE mwaka 2019. Kwa hivyo tutaangalia maswali na kisha pia nitakupa majibu nikikuelezea nini kilihitajika. Kwa hivyo ushairi ulikuwa jibu swali la 6 au la 7. Soma shairi lifuatalo kisha ujibu maswali. Shairi kwanza. Lilipo lile banda lile pale, kuna mja akonda kwa uwele, wala siye kupenda iyo ndwele, ndwele ya kutishwa ni ndwele ya kutengwa yenye haki, uwele wa kusutwa asi haki, ugonjwa kupuuzwa na miliki, ndwele ya kutwishwa, mwiliwe kawasugu kiwandani, uso unakunyugu zisofani, ujira wake ndugu ndugu ni mapeni, ndwele ya kutwishwa, na homa akipatwa maishani, kwa tiba apuuzwa amanyani, hajulikani kuwa yeye nani, ndwele ya kutwishwa. Anachawa nyweleni unafiki, na kunguni nguoni haihiliki, funza na miguuni wamesaki, ndwele ya kutwishwa, bado yuasubiri isimati, hiki yake utiri tamati, ipo iwe sururi ya kidhati, nyota yake ni nyota ya huzuni. Ushairi ulikuwa umeandikwa na K Wamitila. Swali la kwanza katika ushairi lilikuwa fafanua kwa kutoa hoja 6 kutoka kwenye shairi jinsi nyota ya anayerejelewa ni ya huzuni. Hivyo nyota hapa ina maana ya bahati. Hivyo unapaswa kufafanua jinsi bahati ya anayerejelewa ya huzuni, yaani ana bahati mbaya. Kwanza, amedhoofika, amekonda kwa ugonjwa na kuteswa. Pili, kudhulumiwa haki. Sababu tunaelezwa kutengwa yenye haki, zote ukipeana unapewa. Kulaumiwa bila sababu, kutofaidika rasilimali, yani kupuuzwa na miliki. Unaweza kusema pia kutodhaminiwa, utapata. Kufanya kazi ngumu viwandani na kupokea ujira mdogo. Sita, kutopewa huduma za afya. Saba, kutelekezwa katika hali duni ya maisha. Sababu tunaelezwa pale chawa, kunguni, funza na banda. Eleza muundo wa shairi hili, alama 6. Ukiulizwa kuhusu muundo, unaulizwa nini unaona ukiangalia lile shairi. Kwanza pale kuna mishororo. Unasema mishororo ni mangapi? Mishororo 4 katika kila ubeti. Pili, vipande ni viwili katika kila mshororo isipokuwa mshororo wa nini? Mwisho. Kumbuka lazima upitie ule ushairi katika beti zote. Usikadirie tu baada ya kupitia ubeti mmoja. Pitia zote tafadhali. Pia muundo pale unazungumzia kuhusu unaona nini kwenye mizani, unazihesabu mizani zote, lazima uzihesabu. Kipande cha kwanza cha mshororo kina mizani nyingi kuliko cha pili. Unapata kuwa kipande cha kwanza kina 7, cha pili 4. Mstari wa mwisho una mizani chache kwa sababu mshororo ule wa mwisho ni mfupi, isipokuwa katika ubeti wa mwisho ambao mshororo wa mwisho hapo una mizani 11. Hivyo lazima upitie shairi nzima ukihesabu. 5, kila ubeti unajitegemea kivina. Hivyo vina vya ndani ni tofauti kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Vina vya mwisho pia ni tofauti kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Hivyo tafadhali lazima uangalie shairi nzima. Usiangalie tuseme ubeti wa kwanza, beti za kwanza 3 kisha ukadirie. Shairi lenyewe lina beti 6. Vile vile muundo unasema lina kibwagizo isipokuwa ubeti wa 6. Ukiangalia ule ubeti wa 6 utapata hakuna kibwagizo pale kwa sababu imeandikwa nyota yake ni nyota ya huzuni. Na hapa ndipo nakukumbusha wakati unasoma kwenye mtihani, tafadhali soma ushairi kwa mfululizo. Usome kama vile nimesoma kishairi, soma kama hadithi ndio uweze kuelewa kwa kasi. Swali la cha, ainisha aina zifuatazo za uhuru wa kishairi katika shairi. Yaani hii ni ile nafasi yule mwandishi, yaani idhini ambayo au ruhusa amepewa katika matumizi yake ya lugha au katika kuandika. Hapo unaambiwa ubainishe inkisari na kufinyanga sarufi. Kwa hivyo wakati ambapo unaeleza kuhusu inkisari, kumbuka ni kule kufupisha kwa maneno. Lazima utaje, uonyeshe jinsi neno limefupishwa kutoka kwenye ushairi, kisha uandike jinsi ambavyo neno Hilo inapaswa kuandikwa katika Kiswahili sanifu katika hali ya kawaida. Hivyo kwanza kuna kawa, inapaswa kuwa ikawa. Neno mwiliwe limefupishwa, linapaswa kuwa mwili wake. Neno we limefupishwa, linapaswa kuwa we. So nimekuandikia hapo ni ubeti wa ngapi, ndio ukipitia ushairi uangalie maneno yale. Pia kuna kufinyanga sarufi, ni pale ambapo unageuza muundo wa maneno kisarufi katika mstari. Mfano, mstari na homa akipatwa, unapaswa kuwa akipatwa na homa. Ubeti wa nne. Kwa tiba apuuzwa, inapaswa kuwa apuuzwa kwa tiba. Funza na miguuni, inapaswa kuwa nafunza miguuni. Maneno haya yanapaswa kufuatana hivyo. Hivyo unaandika jinsi yalivyo kwenye ushairi, yanapaswa kuwa yanaandamana katika hali ya kawaida ili kuleta maana. Eleza tamathali tatu za usemi zilizotumiwa katika shairi hili, alama tatu. Zinapaswa kuwa tatu tu, lakini nitakupa zaidi. Kwanza kuna tashbihi kama nyani, ubeti wa nne. Kuna kinaya, fanya kazi ngumu kwa malipo duni, kwa sababu ni kinyume cha matarajio, sababu ndio maana ya kinaya. Kwa mtu anafanya kazi ngumu lakini analipwa kidogo, anapaswa kuwa na malipo zaidi kuliko, sababu kazi ile ni ngumu. Pata hapo ubeti wa tatu. Sitiari au jazanda, sababu ndwele ina maana ya matatizo, ubeti wa sita. Nyota ni bahati au mustakabali, vilevile ni ubeti wa sita. Swali la A, bainisha nafsi neni katika shairi hili, alama moja. Kwa hivyo nafsi neni ni nani anazungumza? Somo shairi unafikiria mtu anazungumza ni mtu aina gani? Kwa hivyo mtetezi wa haki, au unaweza kusema ni mzindushi, yani anajaribu kuzindua watu. Eleza sifa mbili za anayelengwa katika shairi hili kurejelea ubeti wa mwisho, alama mbili. Sifa mbili, lakini nitakupa sifa zaidi ya mbili. Ukirejelea ule ubeti wa mwisho, sifa ya kwanza ni kuwa ni mtu mwenye tumaini, kwa sababu tunaelezwa bado yuwasubiri. Hapa utapata ni ubeti wa sita mstari wa pili. Vile vile ni mtu ambaye ana bahati mbaya, yaani tunaelezwa kuwa nyota yake ni nyota ya huzuni. Ubeti huo huo wa sita mshororo wa nne. Na ni mwenye dhiki. Tunaelezwa pale kwenye ushairi ana shida chungu nzima. Andika ubeti wa nne kwa lugha ya nathari, alama mbili. Ukiambiwa andike kwa lugha ya nathari, unaambiwa andike kwa lugha ya kawaida, vi kwamba mtoto hata wa darasa la nne anaweza kuelewa moja kwa moja. Ina maana kuwa kama maneno yamefupishwa au kuna maneno ambayo yamefinyangwa, unayaandika jinsi yanavyokuwa katika hali ya kawaida kwa lugha ya kueleweka moja kwa moja, lugha sahili, maana ya simple. Anapopatwa na homa, anapokuwa mgonjwa, yeye hupuuzwa kama nyani, hakuna anayemtambua. Hayo ni matatizo ya kusababishiwa, ni ugonjwa wa kusababishiwa. Yaani hakikisha kuwa umetoa zile koma zote, na kama beti una mishororo minne unaandika sentensi nne. Kila sentensi unamalizia kwa kitone, usitumie koma kabisa, ndio uonyeshe kuwa umeandika kwa lugha ya nathari. Shairi la pili lilikuwa limeandikwa na Timothy Arege na nitakusomea. Kama akili si mali, maskini na tajiri, wangali moja sampuli, sikuwepo fakiri. Na angekuwa na mali, mwenye bila fikiri. Kama akili si mali, usingeweza fikiri. Ukishapo kwa fikara, ni kwa wingi wa akili. Waza igaragara, una mengi sikalili, na kuwa unatambara, metajirika kwa hili. Kama akili si mali, usingeweza fikiri. Alokijenga kitanda, ana wingi wa akili. Tasiwe na buda, mithili kwa akili. Hata nayepaka nunda, pasipo akili hali. Kama akili si mali, asingeweza fikiri. Akili kweli ni mali, kwa kuteua vya mwanzo, ungetumia akili, ungevila viangamizo. Afya ikawa dhakili, na kuhimiliki mawazo. Kama akili si mali, usingeweza fikiri. Kigonjwa kikunganda, wazia hospitali, wazia hospitali, wachi ukawang'onda, ukanyauka muwili, ugangani unakwenda, Tafuta afadhali. Kama akili si mali, usingeweza fikiri. Kama akili si mali, usingekuwa na jela, watenga wa mbali, wenye hiana na hila, pambavu na ufidhuli, kamwe mbinu tolatola. Kama akili si mali, usingeweza fikiri. Tajiri na maskini wote wanayo akili, ikuwa hayafanani, walionayo makali kabisa hawashibani, iwe lile au hili. Kama akili si mali, usingeweza fikiri. Kama akili si mali, ingekuwa na hazina ya kudadisi mithali na kupinga ya komana. Gani inadumu mali kuliko huko kusana? Kama akili si mali, usingeweza fikiri. Ni nasisitiza kuwa wakati wa mtihani soma shairi kwa mfululizo ili kuweza kuelewa kasi. Swali la a, ufanisi wa binadamu hutegemea akili. Fafanua kwa kurejelea hoja sita kutoka kwenye shairi hili. Hapa elewa ueleze kuwa kufanikiwa binadamu kunategemea kuwa na akili. Hivyo kwanza, kama watu wasingekuwa na akili, watu wote wangekuwa sawa. Maana tunaambiwa matajiri na maskini. Au unaweza kusema akili humwezesha mtu kuwa tajiri au mwinyi. Yaani hapa tuna maana kuwa shairi umesema akili humwezesha mtu kuwa tajiri. Ina maana kuwa ukijibu swali kama watu wasingekuwa na akili, watu wote wangekuwa sawa. Vile vile ufanisi wa binadamu hutegemea akili ni kwa sababu akili humwezesha mtu kuwazia hali yake, mujibu wa ushairi. Vile vile tunaambiwa humwezesha kuunda vifaa vya kuyarahisisha maisha, kwa vile tumeelezwa kwenye ushairi kuunda kitanda. Humwezesha kupata chakula. Ni bila akili hata nunda hapati chakula, tumeelezwa pale kwenye ushairi. Akili humwezesha mtu kubagua vilivyo vibaya. Kwenye ushairi tumeambiwa thuriki, hivyo setiri afya yake. Vile vile akili humwezesha mtu kupata matibabu kwa ndwele. Tunaona pale kwenye ushairi tunaambiwa anawazia hospitali. Akili huwezesha kutenga wahalifu na wasio wahalifu. Tunaelezwa kuhusu jela pale. Vile vile humwezesha binadamu kuweka akiba. Unaweza kumwezesha linda mali. Swali la ba, andika mifano ya vipengele vifuatavyo vya kimtindo katika shairi hili la manne. Hivyo kwanza ni sitiari, na sitiari ya akili si mali, ubeti wa kwanza, na akili ni mali, ubeti wa nne. Na ukawa ng'onda. Vilevile utanakuzi nilikuelezea awali kwenye video ya jana, tafadhali angalia link pale chini ilikuelezea maana ya tanakuzi ya maskini na tajiri, ubeti wa kwanza. Vilevile kuna swali la balagha, vipi gonjwa kikuganda wazia hospitali? Swali lisilohitaji jibu, ubeti wa tano. Pia kuna kinaya, kinyume cha matarajio, ni kuwa na matambara na kuambiwa umetajirika kwa hili. Mtu ambaye ana matambara tunajua ni maskini, kwa hivyo huwezi kuambiwa umetajirika, ni ubeti wa pili. Eleza mbinu nne ambazo mshairi ametumia kutosheleza mahitaji ya kiarusi. Ni hapa alama nne, unaambiwa ueleze, uonyeshe ile idhini ya mshairi aliyopewa. Mfano kuna inkisari, kule kufupisha maneno. Maneno kama kigaragara inapaswa kuwa ukigaragara, ubeti wa pili. Pia neno umetajirika inapaswa kuwa umetajirika, ubeti wa pili. Alokijenga inapaswa kuwa alikijenga, ubeti wa tatu. Singekuwa inapaswa kuwa usingekuwa, ubeti wa tano. Hivyo inkisari, kule kufupisha kwa maneno kumetumiwa kutosheleza idadi ya mizani. Hivyo unaandika neno lilivyofupishwa, kisha unaandika, lazima uandike ili kuzoa alama yote inavyopaswa kuwa katika Kiswahili sanifu. Mazida, kule kurefusha neno. Mwili, neno mwili limerefushwa, paswa kuwa mwili, ubeti wa tano. Kumbuka mazida, ukirefusha unaongezea pale katikati mwa neno. Tatu, kuna udondoshaji wa maneno. Kamwe mbinu, na neno pale katikati lilikuwa limedondoshwa, inapaswa kuwa pawe, kamwe na mbinu. Ni ubeti wa sita. Yaani ni kutosheleza idadi ya mizani, yaani udondoshaji umefanywa ili kutosheleza idadi ya mizani. Pia kuna kufinyanga sarufi, yaani neno yanavyopaswa kuandamana kisarufi ili kuleta maana, hayajaandamana hivyo anaweza yavuruga. Gani inadumu mali? Hivyo mshairi anasema pale inapaswa kuwa mali gani inadumu. Kufinyanga sarufi kumefanywa hivyo ili kuleta urari wa vina.
Kuna utohozi, unaitwa pia kuswahilisha, kuyapa maneno ya lugha geni, yaani lugha ya Kiingereza, kuyaleta Kiswahili na kuyapa muwala lugha ya Kiswahili. Tumbua kuna sampuli, kwa maana ya sample, kutosheleza urari wa vina. Neno hospitali imetumiwa kutokana na neno hospital ili kuweza kutosheleza mizani. Andika aina mbili za urudiaji zinazojitokeza katika shairi hili, alama 2. Kuna urudiaji wa virai au tunaoita wa vipande, au unaweza kusema urudiaji wa mafungu ya maneno. Neno ambayo imerudiwa ni kama akili si mali, ubeti wa 5. Pili, kuna urudiaji wa silabi au tunaweza kusema wa sauti. Silabi li na ri katika ubeti wa kwanza zimerudiwa. Kuna urudiaji wa mshororo, vile vile huu huitwa usambamba. Unaweza kusema urudiaji wa kama akili si mali usingeweza fikiri, rudiwa. Urudiaji wa neno, neno ambayo amerudiwa pale ni akili na hata. Fafanua muundo wa shairi hili, alama 4. Sema muundo ni ukiangalia ushairi unaona nini? Hivyo unazungumzia mambo ya mishororo, vipande, vina, mizani, kama kuna kibwagizo au la, yaani unaona nini? Shairi hili lina mishororo 4 katika kila ubeti. Pia lina vipande viwili katika kila ubeti. Vina vya ndani na vina vya nje vinabadilika badilika kutoka ubeti hadi mwingine. Shairi hili lina kibwagizo, kama akili si mali usingeweza fikiri. Kila mshororo una mizani 16, yani 8 8, isipokuwa ubeti wa 4, mshororo wa pili ambao una mizani 17, 8 9. Yaani hapa lazima uangalie mizani katika ubeti mzima, kwa sababu ukisema kila mshororo una mizani 16 kupewa alama mpaka uongeze ile isipokuwa, kwa sababu inaonyesha kuwa ulipitia shairi mzima. Usipitie tu ubeti wa kwanza, wa pili, wa tatu, alafu kisha ukadirie tu. Hapana, lazima uhesabu beti zote, mizani zake katika kila mshororo. Na shairi lina beti 8. Kwa hivyo katika swali la mwisho ulikuwa umepewa wimbo Shangazi anaambila umewadia muda kukiacha kiambo cha baba, ende kujinasibisha na ajinabi uso usiana kwa geu wala usaha, nache ni wapendao, nache aila, nache matamanio ya elimu kufuatia. Nambile shangazi ino ni neema, ila moyo wanirai, jitia shemere nami nauambia, najua si utashi wangu ila hiari sina. Kwani hii ni faradhi itamba ipokelewa na ami kwa furaha, lobaki ni kuvuka kizingiti hiki. Heri mama, heri wanuna. Ainisha wimbo huu kuzingatia kipengele cha maudhui, alama 2. Unaambiwa uonyeshe aina ya wimbo huu kwa kuzingatia maudhui, ni mambo muhimu yaliyoangaziwa kwenye ushairi. Hivyo wimbo huu ulikuwa ni wimbo wa harusi, unasema hivyo. Na kwa sababu gani? Onyesha sababu. Unaambiwa ache aila na che aila, ukiacha kiambo cha baba, nenda kujinasibisha, yani anaenda kujinasibisha mtu mwingine. Ba, andika sifa mbili za jamii inayosawiriwa na wimbo huu, ili uonyeshe ni jamii aina gani, ili hufanya mambo yake vipi. Kwanza kuna kuozwa kwa mapema, sababu nafsi nini au yule ambaye anazungumza anasema ataacha elimu. Katika jamii kuna ulipaji wa mahari, naelezewa kwenye wimbo Mitamba Imepokelewa. Tatu, shangazi na ami wana nafasi katika ndoa. Nne, wanaoana hawana uhusiano wa kinasaba. Eleza mikakati 6 ambayo mwimbaji angetumia kufanikisha uwasilishaji wake wa wimbo huu. Ni tunaelezewa kuhusu namna angewasilisha ifaavyo. Kwanza ni kule kushusha na kupandisha kidatu, ile sauti kulingana na hali anayotaka kuibua. Ili kufanikisha uwasilishaji wa wimbo huu, vilevile angevaa maleba ya bibi harusi, yani mavazi. Vilevile kuigiza baadhi ya vitendo, kuihusisha hadhira pengine kwa uimbaji au kwa kuimba pamoja, kuimba kwa kasi ya wastani ili hadhira ipate hadhira ifaayo. Pia kutumia ishara, ile miondoko ili kuondoa ukinaifu, ni kule kuchosha. Kutumia ala zinazofikiana na ujumbe wa wimbo, badilisha toni kulingana na hali. Mfano, kwa heri mama ni toni ya huzuni, anamwacha mamake.
Paza sauti inayosikika. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.